Onye ka vulumune. Onye o kavulumuna. Nakana, nakana, onye o. Chineke me.
Wenji, wenji. Wewe mwanaume wewe. Haya.
Tena mke wangu.
Nini? Eh? Ah. Sasa wewe
Unakoseaga sana mke wangu. Sasa kwa nini unaanzisha majirani, mbona wanaangalia hapo unaanzisha?
Yamekuwa mazoea. Naongea na wewe mwanaume, yamekuwa mazoea.
Mazoea gani sasa mke wangu?
Unajisaulisha. Unajichomoa nati eh? Hivi hela ya kula umeacha wapi?
Ah, hela kula matumizi.
Ya mwanaume umezoea. Wewe ni wa kuondoka, ni wa kwenda, wa kurudi, wa kuondoka, wa kurudi. Unauliza chakula unataka unajua na watu wana pesa ya chakula muda. Nataka hela.
Sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu. Kwenye ile suruali ya jana ile nilikuwa nimevaa jana ile, sawa. Hebu kaangalia kuna ule mfuko wa nyuma kuna shilingi 7,000 humo, sawa. Kachukua ile shilingi 5,000, sawa, utatumia, afu shilingi 2,000 leta nitumie kama nauli kwenda kazini. Sawa, hata nishachelewa.
Kwenye suruali ya ndani hii 7,000.
Eh. Ile suruali nilikuwa nimevaa jana ile. Kuna 7,000 humo.
Sasa naomba nisubiri hapo hapo nakukuta.
Siaje.
Yaani wala kuondoka. Nisubiri hapo hapo.
Na mimi nasubiria 2,000.
Hela ya matumizi, umeona majukumu unategemea. Haya. Baba kama wewe umepitia wapi ndugu yangu ulipotoka kama mshale? Si umesema kuna hela humu ndani? Umesema kuna pesa humu? Haya. Kikubwa umesema mimi kuna hela humu, haina shida. Sasa mbona pesa hamna? Kwa mimi umenena mimi zungu. Yaani mimi mwenyewe jamani. Kwani mimi ni yeye mjinga mimi kweli? Wewe mwanaume unaondoka bila kuniachia pesa mimi. Unanidanganya mimi kama mtoto mdogo? Au sijakagua vizuri mimi jamani. Ile mifuko ya ndani na nje, mbona sielewi mimi wewe? Sasa mimi na mtoto wa Bifeti atanikuta na msubiri. Sikamwaga mboga. Basi ugali mimi na ukanyaga kanyaga kabisa. Yaani jamani. Hivi naweza kuwa nahangaika kama mimi ninavyoteseka?
Wenyewe.
Hapana. Sio kwa hii mbuzi ndio nayo ndani.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu, nani huyo tena? Shoga yangu maana nimevurugwa hata kumbe ni wewe. Hebu nisubiri nilete kigoda hapo tuongee mama. Mwenzangu. Karibu shoga yangu. Maana nimevurugwa asubuhi, asubuhi nimevurugwa, nimetibukwa. Karibu shoga yangu, tukae hapa. Shoga yangu. Mwenzangu umenikuta hapa ninaekeka, nimevurugwa asubuhi asubuhi. Siku yangu imeharibika kabisa. Yaani hapo kwanza kichwa kinawaka moto. Mama, naomba tukae hapo tuzungumze.
Mbona umechelewa sana?
Ah, bwana safi kiasi unasema Matatizo tu, lakini changamoto za kawaida, sema sio mbaya, twende tu kazini ndugu yangu.
Sema nini? Sawa, lakini mimi nawaza sana. Unajua si hivi bosi anazingua sana. Si wiki ya pili sasa hujapewa hela.
Yaani mimi nikifikiria mpaka kichwa kinawaka moto ndugu yangu.
Yaani mimi ndio vinawaka zaidi kwa sababu yani sina hata kila kitu nyumbani kwangu hapo. Yaani nimetoka sina shilingi elfu hii tu, 1000. Nawaza nienda kule bosi asipotoa hela, sijui nitafanya nini.
Usinikumbushe ndugu yangu, nimetaka kugombana na wife sasa hivi yani. Yaani mpaka sasa unaniona nimetoka sasa. Nimetoroka nyumbani.
Manake kimewaka.
Sasa mezani ningeacha nini sasa?
Mimi nilikwambia mwanangu. Mimi nilikwambia mwanangu. Huyu bosi tusimwogope sana. Ili afasa tumwambie ukweli, bosi sisi tuna familia. Sio kila siku bosi tunafanya kazi ila utupi. Haya, familia yetu itakuwa nini familia yetu?
Mimi naona tafuta kibarua sehemu nyingine. Vibarua vipo vingi sana. Sawa? Sema ni woga wetu sisi. Wewe fikiria sasa hivi.
Unajua?
Muda gani hatujalipo hela yetu sasa hivi?
Tusilumbane mwanangu. Cha kufanya unajua tunakaa muda hapa tunapoteza muda bure. Kwa sababu kwa kazi nyingine tena, wakati tuna kazi kule. Cha kufanya twende tuongee na bosi atupe hela yetu, hata kama tunaacha kazi tumlipe hela yetu. Sio tuache kazi wakati bado tunadai hela.
Basi inabidi leo tujitahidi tufikishe angalau hata tofali 2000 kwa leo.
2000.
Tofali 2000 zitatosha. Itakuwa ni hata kama anatulipa hela, itakuwa ni hela nzuri.
Afadhali. Hiyo ndio wazo.
Basi tuwe kazi.
Bila shida jamaa. Unajua ama mwacha haya.
Yaani mwanangu
Tunauma yani. Mambo yanachanganya sana jamaa.
Haya mwenzangu, karibu.
Asante.
Ndio kama nimevurugwa. Hivi unajua nimevurugwa eh? Kanivuruga. Hivi na wanawake wengine huko mtaani wanateseka kama ninavyoteseka. Haya mwenzangu, mwanaume gani? Eh? Kuanzia Januari mpaka Disemba mama. Hachi shilingi mezani. Huyo ni mume au mwanaume? Shoga, nimechoka, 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 nimechoka. Sema ndio tunaishi kwenye ndoa mama, tusirike. Tuwe na heshima kama nimeolewa, nina mume na mimi mtana tamba, lakini kilo changu nakijua mwenyewe. Mwenzangu, si ningemkubalia kile muuza mkaa. Angalau kwenda polini akateseka akahangaika tukapata chochote kitu. Sio kwa hii nguruwe nilionayo hapa. Ni nguruwe hiyo. Sasa kama matumizi mwenyewe haleti. Mimi ndio napambana mwenzangu. Vikoba vinaniangalia. Nakwambia ninalala na waza macho mekundu mama kama mwanga kafumaniwa. Upo shogangu. Mama ndio ndoa yenyewe nilionayo hapa. Yamenifika hapa. Natamani kucheua siwezi. Kumeza inaniga. Si unanipata vizuri? Aha. Waje majita gani huko? Maana mtaa wetu wa moto.
Asante shoga yangu. Pole sana. Asubuhi tu kushakuwa kwa moto. Hatari.
Mama, ni kwa moto haswa, sio kidogo. Ni pa moto, ukisikia pa moto ni pa moto kweli. Maana sio kwa yule bwana.
Pole shoga yangu. Lakini wanaume wote siku hizi ndoa hivyo walivyo. Sijui umepatwa na nini.
Mungu nisaidie wewe, sio kama wangu. Wengine wanafadhali mama wanaenjoy. Kuna watu wanaenjoy mama, lakini sio kwangu mimi. Wanaume wale wale, lakini sio wangu. Wa kwangu shogangu. Kwa kweli wewe ni fungu la kukosa na ndio nilikosa kweli kweli.
We Kevi. Kevi. We Kevi we. Unalia nini?
Nakumbuka sana babangu. Babangu angekuwepo nisingepitia haya mateso. Yaani nanyanyaswa kisa babangu hayupo.
Kevi mwanangu, nani kakwambia hayo maneno? Hebu nisikilize, sawa? Mimi ndo baba yako na mimi ndo mama yako, sawa?
Usiwasikilize watu. Babako alishawahi kuondoka akatuacha mimi na wewe toka ukiwa mdogo. Nimekulea mpaka umefikia hapo. Afu leo unakaa unalia. Nyamaza mwanangu, sawa?
Haya mama. Kwani mama, kwani baba alienda hata wapi? Mimi niende hata nikamfuate.
Nimekwambia acha kuuliza maswali mengi Kevi. Sawa? Nimekwambia mimi ndo babako na mimi ndo mama yako. Unawasikiliza watu wa mtaani wanachokisema au?
Hamna.
Sasa kama unaomba unisikilize mimi, maana mimi ndo mama yako, sawa?
Basi sawa.
Haya. Nyanyuka kaniletee maji ya kunywa ndani. Nenda mwanangu kaniletee maji ya kunywa.
Basi sawa.
Usiliete.
Haya.
Haya mwanangu. Mtoto haya maneno leo kayapatia wapi? Natoka mume wangu ametuacha. Nimemlea huyu mtoto amekua mpaka amefikia hapo. Hajawahi kuuliza kitu chochote. Itanibidi nifanye uchunguzi. Ni kitu gani kinachoendelea?
Afadhali wapo mama. Huyo mbona hivyo vidogo? Wapo zaidi yake. Lakini shoga yangu, kilichonileta hapa nimekuja kukukumbusha ile pesa ya kikoba dada hujarejesha. Ndio kilichonileta hapa.
Ya haula mie. Naitwa wapi? Mwanaume mwenyewe ndo hivi. Ukigusa pa moto. Ukilamba unababuka ulimi. Haya shoga yangu, ngoja nijipapase mwenyewe. Nina kiakiba changu mwandani. Ngoja nikiangalie nikupe, upeleke. Si unajua tena. Naomba kaniwakilishe shoga yangu. Maana msemo kanitangaza na wajua. Na waelewa vizuri. Mama. Ndo wakati nilikuwa kapata kapesa ka. Si unanielewa vizuri? Tuvumiliane. Udugu shoga yangu kustiriana upo. Msinitangaze maana nawajua. Haya. Mchana kweupe.
Ngoja nihakikisha. Hela yetu imetimia. Kwa hiyo dada, kilichokuwa kimenileta ndo hicho. Pambana.
Na ndio sio kama nimekwambia mambo yangu ukayaanike huko, nitakusuta wewe, unanijua mdomo wangu. Haya mwaya, karibu tena.
Haya dada.
Haya. Ngoja nifanye nioshe oshe vyombo vyangu hapa. Huyu kimburu wangu atanikuta.
Mashija.
Niambie mama shogangu.
Za asubuhi.
Salama tu mwenzangu, za nyumbani?
Nzuri.
Nzuri mwenzangu, ajambo mwanangu.
Hajambo. Wapi asubuhi asubuhi na jembe?
Mwenzangu, najua mambo ya masika mwenzangu. Sipolima hapa ni mjini. Sifanya kazi na asile.
Kwa kweli.
Niambie shogangu.
Nimetoka huko kwa shogangu.
Ehe.
Kuchukua hela ya vikoba. Si unajua usiporejesha kama kawaida watasomba vitu vya ndani.
Kwa kweli. Kwa bora mwenzangu empunguza deni.
Ndio hivyo. Kwa hiyo
Haya mwenzangu.
haya.
Haya. Bora umejisalimisha.